Lazima.
Wetu wa Kristo Yesu, taraja letu, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani. Neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine,
Bwana asifiwe. Tuko kanisani, Biblia inasema Mungu Yesu Kristo alituma Paulo akamwambia enda Efeso na uambie watu wasije wakachanganyikiwa waanze kufundisha elimu ingine. Maana elimu ambayo inafaa na elimu ya kumfuata Kristo na kuokoka na kukombolewa na kufanya kiumbe kipya. Watu walikuwa wameanza kufundisha elimu ingine ya kuchochea watu na kukosesha watu amani. Ndiposa Mungu akatuma Paulo akamwambia kwamba enda Efeso, kumeharibika. Nataka kukwambia kwamba nimekuja ndani ya roho yako. Najua kwamba roho yako imeharibika kwa sababu ya elimu na mambo isiyofaa. Leo nataka upokee neno la ukweli, ni neno la Yesu Kristo, liingie katika moyo wako na ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama umepata elimu ya kukwazika kila wakati, yaani jambo kidogo tu unakasirika, hauna amani, una hiyo na elimu ya shetani. Tunataka upokee elimu ya kuvumilia, elimu ya maombi, elimu ya upendo. Tuendelee.
wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani.
Wanasema kwamba tusifate maswali ya upuzi yale tunaulizwa na watu waliopotoka. Tusifate hiyo maswali, maana ni ya upuzi. Na inaweza leta matengano katika imani yetu, inaweza tenganisha sisi na Mungu wetu, inaweza tenganisha wewe na maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri kujikaza na kujitenga na mambo maovu isiyofaa. Haleluya! Uangalie kabisa katika moyo wako ni mambo gani ambayo inaweza kutenganisha wewe na Mungu, na umepoteka kiasi gani? Kama roho yako imebondeka kwa sababu ya mambo hii na hii, uko na nafasi ya kujitakasa. Wakati unatubu mbele ya Bwana, hatakusamehe na atakufanya kiumbe kipya na atakutakasa tena. Maana tunaona Yona alivyokuwa amepotea, alipotumwa na Mungu na akakataa, aliweza kuchanganyikiwa, lakini Mungu alimpa nafasi ya pili. Leo utapewa nafasi ya pili ya kujioji katika maisha yako na kujirekebisha mahali umekosea na kuchukua mwenendo mpya. Haleluya!
Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya
Unaona, anasema kwamba lakini kitu cha maana inafaa tuwe watu wa upendo na tuwe watu wa imani, na upendo watu usiwe wa unafiki, iwe upendo wa kweli. Unajua upendo wa kweli inafanya mambo makubwa sana, inafanya ndugu yako atakuheshimu kwa sababu unampenda kindani, itafanya mshirika mwenzako atakupenda. Lakini upendo wa unafiki ni upendo wa ajabu. Haleluya! Upendo wa unafiki unadanganya, unapenda mimi lakini unanisengenya. Hiyo ni unafiki. Lakini upendo ya ukweli, hata ukiona makosa kwa mwenzako na unampenda, hautatembea ukitangaza, utachukua nafasi ya kumuombea ili Mungu aweze kumsaidia, ili Mungu aweze kumuondoa katika hali hiyo na kuweka kwa hali ambayo inafaa. Kwa hivyo tunakemea pepo mchafu ambao na upendo wa unafiki katika jina la Yesu. Tuendelee hapo.
wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo wala mambo yale wayanenayo kwa udhabiti.
Unajua unaweza kuwa unapenda kusema mambo na yale mambo ambayo uyanena na kuyasema si mambo ya kweli, si mambo ambayo itatenga mtu, sio mambo itasaidia mtu. Mambo kama hayo, mpendwa, nilikwambia kuanzia Jumapili, wachana nayo. Wewe angalia msalaba, endelea mbele. Mungu anakujua, atakushika mkono, atakuendelesha, atasimama na wewe. Haleluya! Hakuna mtu ambao kwa hii dunia anakaa tu watu hawamsemi. Kila mtu kuna watu mahali wanakusema. Haleluya! Hata Yesu mwenyewe wanamsema. Haleluya! Lakini wewe kaza mwendo, kaza mwendo.
Ndiye anajua. Yale watu wanasema ni yao tu, lakini mwisho ya maisha yako Mungu ndiye anajua. Utakuwa maskini ama utakuwa tajiri, utakuwa umepona ama utakuwa unateseka, utakuwa katika kiwango gani, Mungu ndiye anajua. Haleluya. Wewe ukiona tu mtu usimhukumu ama usifikirie yenye unafikiria kwake ndio yenye Mungu amempangia. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye anajua. Na kila mtu unafaa kuambia kila shetani, kila adui wako, mwambie Mungu ananijua. Bwana asifiwe sana. Mambo yote ambayo inaendelea, lakini mimi najua neno moja, Mungu ananijua. Bwana asifiwe. Ukisema tu Mungu anakujua, utakuwa na wasiwasi. Haleluya. Yaani utakuwa tu sawa, umelala njaa, hauna nini, uko tu sawa. Maana Mungu anakujua na akikujua hawezi kukuacha.
Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali.
Si unaona anasema sheria ambayo tumeweka. Tunaweka sheria. Nimeona wakati wamesema leo hakuna ushuhuda, watu wakasema yaani wanajua sheria yetu, tukitoka hapa tunaenda hapa, tukitoka hapa. Hakuna cha hiyo, tunaenda vile Roho Mungu anataka. Sio vile utaratibu wa sheria. Makanisa ambayo iko na sheria inafuata watu hawaponi. Tunafuata Roho vile anataka ili tupone, ili tuweze kuinuliwa katika imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja wetu unafaa kujua kwamba sheria ikiwa unaichukua uitumie vizuri, na kama unajua huwezi kuitumia wachana. Wachana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sheria ukichukua na usitumie itakuhukumu wewe. Sasa Paulo akaambia huyu Timotheo akaambia watu ya kwamba ikiwa mnaweza itumie muitumie, kama muwezi wache. Tuendelee.
Akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri.
Bwana asifiwe. Sheria inatakikana kwa watu waasi. Wewe ni muasi. Watu ambao wana utaratibu. Wewe una utaratibu. Bwana asifiwe sana. Watu ambao ni watenda dhambi, watu waovu, watu ambao hawamjui Mungu, watu wakafiri ambao hawajaokoka, hawatubu na kuomba, wanapewa sheria, maana wasipopewa watatenda maovu sana. Lakini wewe upewe sheria ukose, umeokoka, Kristo ni Bwana. Unajua hii ni mbaya, hii ni mzuri, na unaenda vile Mungu anataka, hauendi vile watu wanataka. Ukienda vile watu wanataka utapotea. Vile Mungu anataka uende na utafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Utafika mbali, shetani atashangaa. Haleluya. Inataka hata wewe mwenyewe siku moja unachukua tu picha, unaangalia, unajiona mwaka fulani ulikuwa unafananaje, mwaka huu unafananaje, nyumba yako ilikuwa inakaaje, saa hii inakaaje. Unapiga magoti unaanza kulia, unalia machozi, unaambia Mungu asante, asante Bwana Yesu. Tusichukue maisha yetu kama mchezo na tusichukue kama kawaida. Bwana asifiwe sana. Nzuri tu unajipika picha yako wewe mwenyewe, hata bila kuangalia kwa ukuta, piga kwa akili yako, alafu uanze kujiuliza, kweli mimi nani amenitoa penye nilikuwa na nguo moja bila kiatu akaniweka penye niko? Na unasikia sauti inasema ndani yako ni Mungu. Ukisikia sauti yako inasema ni Mungu, utapiga makofi. Bwana asifiwe. Utangoja kuambiwa omba. Mwenyewe utaomba kwa nyumba yako, utalia machozi, utapiga nduru, maana unasema kweli ni mimi ama ni nani? Bwana asifiwe. Kila mtu piga picha maisha yako. Na ukipiga picha maisha yako na uone ya kwamba kuna level Mungu amekuweka, nyenyekea. Waje kutamka, kupayuka payuka. Biblia imesema watu ambao wanapayuka ni watu ambao wajielewi. Haleluya. Hao pia wamepewa sheria. Wakaambiwa fungu la kumi kila mwezi utatoa 10,000. Lakini waliookoka hawapewi sheria. Wanaenda na Roho wa Mungu. Wanaenda na upako wa Bwana. Wanaenda na mwito walioitiwa. Pigia Yesu makofi.
Unaona, nashukuru Bwana wetu Yesu Kristo aliyenitia nguvu, maana aliniona kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ukikutana na watu waliokuona kitambo, wanakuona aje?
Tofauti.
Bwana asifiwe sana. Wanakutambua kama umeinuliwa ama wanakuona wewe ni mtu wa taabu?
Wanakuona kama
Bwana Yesu asifiwe. Mimi watu wananipongeza tu, wanasema asante mama Bishop kujikaza, asante kujikaza. Mama wengi walianza wakaanguka. Sasa hata wewe kuna mahali ambao unapata pongezi, shikilia pale, usije ukachanganyikiwa na ukarudi nyuma. Kuna wimbo inasema Misri sitafanya nini? Usirudi Misri, enda mbele. Na huko mbele ujue ya kwamba Mungu ndiye alikuita. Aliniona kuwa mwaminifu, akanifanya kuwa mtumishi wake, akanifanya kuwa mshirika wake. Sasa usiogope, usifadhaike, hebu jiangalie. Bwana asifiwe. Mtu akianguka anapayukanga lolote lenye limekuja kwa ubiri. Usikubali watu walioanguka kukuhubiria. Haleluya! Hiyo ni injili iliyokufa kitambo. Wewe unaweza enda kwa maiti uanze kuongea naye. Watu wenye wameanguka wametoka kwa kanisa ni maiti wa kiroho.
Haleluya.
Hao ni maiti wa kiroho. Hata kama ni nyama inanuka. Haleluya! Sikia injili ya uhai. Mwenzako akikutia moyo akikwambia dada yangu, ile shida uko nayo itaisha. Huyo anakutia moyo, anakuweka uhai ndani yako. Huyo ndio rafiki. Lakini wakwambia hutaweza. Oh, hiyo haiwezekani. Lazima uchanganye maneno, lazima uendeko huku na huku. Huyo wachana na yeye. Watu wanachanganya maneno sana. Uliza mwenzako, mbona unapenda kujichanganya? Haleluya! Bwana asifiwe. Mimi nikiwa mgonjwa kifua najua tu mimi ni mgonjwa kifua. Badala niende hospitali naanza kuhangaika ati nimerogwa.
Amina.
Hiyo ishindwe katika jina la Yesu. Nenda hospitali kifua itafanya nini?
Itapona.
Hebu angalia mwenzako. Ako vibaya. Anachanganya. Haleluya. Hata ukisema kuruka bado hizo vitu zenye amekatwa zinauma. Hawezi ruka. Tuendelee hapo kidogo halafu tuache.
Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga.
Mungu abariki maandiko. Pigia Yesu makofi. Biblia inasema ya kwamba Paulo anasema ingawa hapo kwanza alikuwa mtu mbaya, mwenye kuudhi watu, mwenye kutukana watu, lakini alipata rehema, Mungu akamuokoa, akamsamehe, akambadilisha na akamshika mkono, akamfanya mtumishi wake. Wangapi leo wako tayari kukombolewa? Wewe usikae katika dhambi hutaki kuokoka. Tunataka kuita hapa watu ukuje uokoke. Na Mungu wa amani atakufanya vile alifanya Paulo. Alimbadilisha kabisa. Matendo aliyofanya aliua watu alisamehewa. Matusi aliyotusi watu alisamehewa. Hata wewe Mungu atakusamea leo ikiwa utakubali. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wameshapandwa ndani yao pepo la hasira. Anakasirika kasirika tu. Kidogo tu anakasirika. Yaani hana amani. Pengine hata ni mzaa hapa hajatoka nyumbani kama ameongea na mama. Ama kuna mama hapa ako na hiyo tabia. Si wako? Yaani kitu kidogo unakwasika, wewe kichwa yako ni mzuri. Unakasirika kasirika nini? Hata unaanza kupiga watu mateke, unapika masahani teke kwa nyumba.
Pita ukiambia ukirudi.
Hey, haleluya. Kama ni mama aanze kusunguka mpaka hata mzee anashindwa kukula. Haleluya. Wako ama wako? Mungu aliniona kuwa mwaminifu. Unataka Mungu akuone kuwa mwaminifu ama asikuone? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nani ana kidonda mwenye hata hajawahi kwaruzwa? Sasa wewe hiyo tu ndio unajua hiyo kidonda yako, hiyo kidonda yako. Haleluya.
Naitwa nani? Nakuja mbele yako Yesu siku ya leo, uniokoe, nisamehe makosa yote ambayo nimetenda. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kuniokoa. Amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya wapendwa. Leo wamepiga magoti msalabani mwako kwa hii madhabahu ambayo ulitakasa kwa ajili ya kubariki watu wako. Wameokoka na wamekiri ya kwamba wanakombolewa. Baba, waokoe, uondolee mateso na ubaya wa kila aina. Ni watoto wako wafanye upya, kwa maana wewe ni Bwana. Ubaya wa shetani kufunga maisha yao, Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Naitwa Mungu amana bariki Filevia. Wewe no endanga haya. Wewe unaitwa nani? Ha? Mungu amana bariki Linda. Mama, Mungu akubariki sana. Mungu amana bariki Juliet, tumpigie makofi. Mungu amana bariki Elizabeth, makofi. Mungu amana bariki Sarah, tumpigie makofi. Mungu amani abariki Miriam Akisa, pigie makofi. Haleluya. Kazi ya Mungu huwezi, kazi ya Mungu ni tofauti. Tunaombea wagonjwa wakuje mbele. Anaweza.
Baba anaweza Yesu.
Wagonjwa njoo.
Anaweza.
Kuja mbele kama wewe ni mgonjwa.
Anaweza Baba, anaweza Yesu.
Kwa imani.
Anaweza, anaweza Yesu. Anaponya Baba, anaponya Yesu. Anaponya Baba, anaponya Yesu. Anaponya Baba, anaponya Yesu.
Baba, ponya watu wako, wainue, maana unaweza. Hakuna kama wewe, Mungu wa majeshi. Unakataa unyonge na udhaifu. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako. Hawa wapendwa wamenyenyekea kwa ajili ya uponyaji. Waguse na mkono wako mtakatifu, wapate uzima. Mungu amani itakuinua. Pepo la magonjwa na kadhaa to, shetani to, majaribu to, magonjwa to, ukimwi to, typhoid to, kansa to, Baba to. Mungu amani unawaponya, maana unaponya magonjwa kila aina. Wanaposimama wasimame, wamebarikiwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Mungu amewaponya, mbarikiwe. Haleluya. Tunaombea ndoa, ndoa, ndoa. Kuja mbio kama kuna shida na ndoa yako. Anaweza. Baba, ndoa, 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 kuja mbio hapa mbele. Ambia Bwana Yesu, hapa ni madhabahuni pako. Nataka unitende. Oh, anaweza Yesu.
Pendo TV, furaha kwa jamii.